Ni ajaje mwanafamilia wa WASAFI Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zilizo trend mtandaoni. Tuko hapa na BABA LEVO. BABA LEVO bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kathibitisha ya kwamba akifa DIAMOND nitalia kuliko ZUCHU. Yani akifa Mondi kama Mondi, DIAMOND kama DIAMOND, Simba atalia kuliko ZUCHU bana. BABA LEVO au Fundi Majumba kama anavyopenda kujiita ni komedia, msanii wa Bongo Flava, mtangazaji ambaye huwa haishiwi amsha amsha. Yani huyu ni msanii ambaye sijui ni mtu ambaye ameumbwa tu hivyo, haishiwi amsha amsha, ambaye safari hii amezua mapya kabisa kuhusu uwezekano wa DIAMOND Platnumz kuwa katika mahusiano na msanii wake ZUCHU bana. BABA LEVO amesema kwamba DIAMOND akifa atabubujikwa zaidi na machozi kuliko ZUCHU ambaye kwa siku za hivi karibuni ameonekana kuwa na ukaribu usio wa kawaida na DIAMOND Platnumz. Inavyosemekana za ndani kabisa bana, huyu DIAMOND Platnumz bana na ZUCHU kama ZUCHU bana wako kwenye mahusiano mazito sana, yani wako kwenye mapenzi mazito sana. Lakini BABA LEVO bana kaja na jipya kama hila hapa bana. BABA LEVO hajaweka wazi kama anamtakia DIAMOND kifo bana au vipi, lakini amefafanua kwa kiduchu, yani amefafanua kiduchu sana kuhusu jambo hilo bana, tu kwa kiduchu tu kwamba kulia kwake kwa wingi mpaka atoe tuzo ya muomboleza, yani da atalia mpaka atwae tuzo ya muombolezaji bora. Steven Nyerere bana, jiandae kumpa BABA LEVO siku ya kifo cha DIAMOND. Tuombe uzima, kama tutakuwa wazima bana, amehakikisha kuwa atatoa tuzo ya uombolezaji bora zaidi ya mtu yeyote yule, ni kwa sababu ya heshima yake DIAMOND ambaye amemsaidia na kumuamini wakati hakuwa na mtu aliyetaka kufanya naye kazi na yeye. Yani alimsaidia kipindi hicho ambacho maisha yalikuwa ni magumu, hakuna mtu ambaye alikuwa anataka afanye kazi na BABA LEVO, lakini DIAMOND Platnumz akamshika mkono, mdogo wangu, tumetoka wote Kigoma, njoo kae hapa, njoo ishi hapa bana. BABA LEVO kazungumza hayo kwa DIAMOND akifa nitalia kuliko ZUCHU, maana tangu ameanza kunisaidia maisha yangu na watoto wangu yamebadilika kabisa. Thank you DIAMOND bana, toka aanze kumsaidia maisha ya kwake na watoto wake bana yamebadilika kiasi kikubwa, yani yamebadilika kiasi kwamba sio ya kuelezea bana. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mwijaku bana, lakini na wenyewe walimwengu bana walikuja wakaanza kushusha vitu vyao wakizungumza. BABA LEVO vipi, akieleza ZUCHU itakueje? Akiolewa ZUCHU itakueje? Je, siku akiolewa ZUCHU itakueje? Sema ikitokea akatangulia, unasema akifa alikwambia atatangulia yeye kabla yako nani? Sema atatangulia, sema akitangulia, usiseme akifa. Huyu hapa kamfafanua. Sema akitangulia, usiseme akifa. Alikwambia atatangulia yeye kabla ya yako nani? Nani alikwambia atatangulia yeye kabla yako? Yeye akifa yeye agome hadi aende naye. Akifa yeye, akifa DIAMOND. Huyu hapa mpenzi msikilizaji asema akifa DIAMOND ugome mpaka auende naye, ampe hii kitu anayedu au basi tu. Unaona, yani kuwa chawa kwa mwanaume mwenzio ili upate ugali, basi jua wewe hata matako akikuomba utampa. Jua ukiwa chawa bana kwa mwanaume mwenzako akikuomba matako utampa. Mpenzi msikilizaji, ushawahi kuwa chawa? Je, kama mtu akikuomba matako utampa? Ataanza kufa yeye, ataanza kufa yeye. Jitahidi umalize sasa. Jitahidi umalize sasa, unaona. Lakini huyu hapa mpenzi Mondi akimuomba matako huyu. Du, kwa hiyo BABA LEVO ndio mtoto wa kiume, tafuta hela zako ili ukifa uje kuliliwa. Acha ujinga kwa kujifananisha na watoto wa kike. Usikute BABA LEVO anamuonea wivu ZUCHU, anatamani angekuwa yeye ZUCHU. Unaona? Acha ujinga mtoto wa kiume, tafuta hela. Tafuta hela bana. Tafuta hela mtoto wa kiume, tafuta hela. Tafuta hela mtoto wa kiume, hela zako, tafuta tena hela zako, tafuta hela zako ili ukifa uje kuliliwa. Acha ujinga wa kujifananisha na watoto wa kike. Usikute BABA LEVO anamwonea wivu ZUCHU, anatamani angekuwa yeye ZUCHU. Unaona bana? Lakini huyu hapa Kwani nani ametuambia DIAMOND atakufa kabla yake? Kwani nani amekwambia DIAMOND atakufa kabla yako? Mbona mnamtakia kifo kila siku mtoto wa mwanamke mwenzio? Kwa nini mnamtakia kifo mtoto wa mwanamke mwenzio bana? Ni wivu tu huo, huo ni wivu tu. Lakini huyu hapa alizungumza, wakuache sasa, wote hao hawakufa, atatangulia yeye BABA LEVO. Wakuache sasa, wote hao hawatakufa, yeye ndo atatangulia BABA LEVO. BABA LEVO, hivi si ulisema utammalizia na mtoto kabisa? BABA LEVO, si ulisema utamzalia na mtoto kabisa? Huyo mpenzi msikilizaji alisema kuwa BABA LEVO alisema atakuja mzalie na mtoto kabisa. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, je, BABA LEVO yuko sawa au atafute pesa kwanza alafu ndo mambo mengine yafuate? Safi Online ndo habari ya mjini.